Ya 126. Nitaomba tunapoenda kusoma Zaburi, maanisha unachokisema, nasema unachokimaanisha. Kuna nguvu katika kujiungamanisha na ibada asubuhi. Umekuja umeacha vitu vingi nyumbani, natamani moyo wako upokee nguvu mpya. Umekuja kama simu imeisha betri. Jumapili unapokuja kwenye ibada unakuja kuchaji upya ili upate moto mwingine wa kwenda mbele. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zaburi 126. Tasoma kwa kupokezana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Na yeye Bwana uwarejeshe watu wako waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi na kelele za furaha achukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa sita ambayo natamani uyaombe unapoanza ibada asubuhi ya leo, kutokana na Zaburi ya 126. Na wewe ambao una Biblia jifunze. Tunasoma Zaburi kwa nini? Tujue Mungu ni nani na ahadi zake ni nini. Kwa jifunze kuandika. Baada ya kuwa umemaliza, angalia mstari ambao unakugusa, andika maneno pale pembeni, ili kesho utakapokuwa unapita kwenye jambo fulani ukusaidie kukukumbusha. Mstari ule wa kwanza anaongea kuhusu Mungu kurejesha mateka. Mateka ni nani? Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 anasema adui aji, amwiti shetani, anasema adui, ila achinje, auwe na kuharibu. Shetani akishindwa kuchinja atakuharibu, na akipata nafasi anakuua, ili usiendelee kumtukuza Mungu. Kwa nini unaishi? Unaishi ili umshukuru Mungu. Kama mtunga Zaburi angekuwa amekufa, asingemshukuru Mungu. Kule ambako tunaenda kuzikwa au Yesu akirudi kupokelewa, hakuna kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu katika maisha yetu. Hakuna matendo makuu kwa sababu wote tutakuwa sawa. Kwa ndio maana akasema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini? Ni utangaze wema wa Bwana. Mungu bado hajakutendea mema. Kuna mema mengi yamefichwa kama utaamua kutulia vizuri na kutembea na Mungu ambao unamwamini. Ungejua kilichoko mbele yako, Mungu alichokuandalia, ungekuwa unalala kanisani. Lakini kwa sababu yamefungwa ndani yako, huwezi kujua. Kwa asubuhi ya leo, kulingana na mstari wa kwanza, tutaenda kuomba. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya utumwa ambao uko ndani yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote ambayo inatafuna maisha yangu leo, sikutaki. Achia roho yangu, achia mwili wangu, shindwa milele kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, mipango yoyote ya adui kwa ajili ya kushusha chini maisha yangu, nisitembee na Mungu, Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mipango ya kuzimu sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, ninaomba mamlaka yoyote ambayo imechukua mateka sehemu yoyote ya maisha yangu leo, kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru rejesha kwa moto, rejesha kwa moto, rejesha baraka zangu, rejesha biashara yangu, rejesha kazi yangu, rejesha michezo yangu, rejesha mipenyo yangu, rejesha ndoa yangu, rejesha ajira yangu katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, inua mikono yako juu. Sema Baba yangu, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, kama kuna pingu yoyote ambayo imekamata mikono yangu ili nisikutumikie wewe kwa ushindi na utukufu, ewe pingu, pingu ya magonjwa, pingu ya umaskini, pingu ya mawazo mabaya, katika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, niko huru mimi leo katika jina la Yesu. Ninatabiri mikono iliyonipa inanipa utajiri usio wa kawaida. Mikono iliyonipa itakuwa ni mikono ya kazi, sio ya laana, katika jina la Yesu. Mikono iliyonipa haitatumika kumtumikia adui, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Ukienda mbele mstari ule wa pili anasema tulipokuwa tumetoka tukajawa na kicheko. Imba wimbo kwa kumaanisha zawadi gani mimi nitamwambia Mungu wako, sio wewe. Baba, nashukuru kwa yote uliyotenda.